Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. E bwana, kuna story ambayo nimeweza kuipata na naweza kusema kwamba kilichokuwa kinazungumzwa hapa Mtoto Media kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine anamloga Simba, na tunaona familia ya Diamond, tunaona Mama Dangote, Esma ni kama wamemzimia data hivi Zuchu, na wanamzimia data kutokana na jinsi ambavyo kwa namna moja ama nyingine amekuwa haendani nao vizuri. Sasa kilichotokea ni kwamba kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba Diamond Platnumz kuingia katika mahusiano na Zuchu ni kwamba ilikuwa ni tofauti kabisa na matarajio ya wengi. Pengine ingeweza kupata Zuchu pengine ingeweza kupata sapoti kubwa, lakini kwa bahati mbaya ni chuki na husda za hapa na pale. Sasa familia inasemekana kwamba Mama Dangote anamwona Zuchu kama ni mchawi, amemloga mwanae Diamond Platnumz kutokana na mahaba ambayo yanaonekana kuwa shata shata. Sasa bwana, bila kupoteza wakati, kuna habari, kuna story moja hapa, bila kupoteza wakati ninaweza nikakusomea. Ni kwamba kupitia peji mbalimbali za udaku nimeweza kunyaka taarifa hii. Inasemekana kwamba bwana kimenuka huko Usafini, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba Zuchu ni kwamba ameingia katika anga 18 za Mama Dangote. Sasa unaambiwa katika ile show ya usiku wa wanawake Superwoman, naambiwa basi bwana, mnaambiwa Mlimani City kwenye siku ya wanawake duniani ilikuwa pambe. Inasemekana kwamba Mama Dangote ameingia Mlimani City baada ya Zuchu kumaliza performance yake, au sio? Na baada ya kumaliza Zuchu kumaliza, mnaambiwa alivyoingia Mama Dangote hajamsalimia Zuchu. Pia Mama Dangote alivyoingia Zuchu akataka kuondoka. Alipofika nje management ikamwambia hawezi kufanya hivyo, ikabidi arudi ndani. Basi wote walikaa mstari mmoja, ila full mchuniana, hakuna hata kuangaliana, ila nyie kaa. Sasa mnaambiwa ni wote Esma, Mama Dangote wote hawaongei na Zuchu. Wanahisi Zuchu anamloga Diamond, maana hasikii chochote kwa Zuchu, kafa kaoza. Mimi nauza mkao wenzangu kinyama. Haya, mwingine sema ila jamani, mnaambiwa Alia atakuwa anajiona, maana Alia na Mama Dangote pika pakua, au sio? Na kwa namna nyingine ni kwamba huyu Alia inasemekana kwamba anatumika tu na Simba, wala hapendwi na Diamond, au sio bwana? Ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Alia anatumika tu na Simba, lakini sio kwamba ndio mpenzi kabisa wa Simba. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba huyu Mama Dangote ni kwamba anamzimia data Zuchu, na anasema kwamba pengine anamloga Diamond, au sio? Anamloga Diamond kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya, na inasemekana kwamba Simba kama Simba ni kwamba anamkubali zaidi sasa hivi Zuchu, na kitu hicho kinaonekana kabisa kwa Mama Dangote kumkera. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja anasema kwani jamani huyu mama dia anataka aolewe yeye na mwanae au vipi? Mwingine nalo swali la msingi. Mwingine sema kwamba huyu mama hataki mwanae awe na mahusiano, mara asemani na Hamisa leo Zuchu sijui hataki mwanae aoe, anajua mali zitapotea. Mwingine sema kwamba sio anahisi Zuhura anamloga Domo, ni washatizamia kwa waganga wao wakaambiwa yule binti anamloga kijana wao, au sio? Mwingine sema itakuwa maana si kwa kukaushiana huko, au sio? Mwingine sema mwingine sema anatumika Zuchu, inabidi tuijadili swala kwani bi mkubwa ana nini na mwanae hataki apate jiko jikoni. Mwingine sema wangeshughulika na kazi mengine wakaachana nayo, maana hata wote au mmoja akielewa hawatakuwa peace, wanatia huruma kwa kweli. Mwingine sema kwamba hii familia sijui iliingiliwa na shetani gani. Mwingine sema mimi sielewi hatari, hebu watajijua wenyewe. Haya, mwingine sema wachezaji Jacopa wewe, Zenji ile sio Uganda, Kudadeki, akimaanisha sio Uganda kwa Zari, kwamba bwana kule Zenji sio masihara, watu wanaroga na akifanya masihara basi mtoto anachukuliwa. Mwisema sasa huyu Esma na mama yake wanataka Mondi aoe malaika au awaoe wao, basi waliziki. Na yule kibibi mwenyewe mdomo kama samaki chuchungu, ana matatizo. Haya, mwingine anaandika Diamond na Zuchu ni kama mafuta na maji, yani ni kama earth na heaven. Ni kwamba Diamond na Zuchu ni kama mafuta na maji, ni kama ardhi na mbingu. Haya, mwingine akaandika kwamba maoni yalikuwa kama hayo. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ni kwamba huyu mama Dangote ni kama anamzimia data Zuchu, na kwa namna moja ama nyingine yeye pamoja na Esma, yeye pamoja na Esma hawamtaki Zuchu kama mpenzi wa Diamond, na inasemekana kwamba Diamond kafa kwa kaoza. Na hiyo ina maana gani? Ni kwamba ni kama kwa namna moja ama nyingine ni kwamba, kwa hiyo sasa ni kwamba kwa namna hii na kwa tafsiri hii ambayo nimekuwekea hapo, kwa maana hiyo ni kwamba mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hataki kabisa, hataki kabisa Diamond na Zuchu wawe katika mahusiano. Na inasemekana kwamba mama Dangote anamfanyia vituko Zuchu ili aweze kwa wengine labda pengine waachane. Kwa hiyo inaonekana kabisa mama Dangote anataka Zuchu kwa vitimbwi na vituko anavyomfanyia, anataka Zuchu aachane na Simba. Sasa shida inakuja hapo, inakuwaje? Au sio? Lakini pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz yeye hasikii chochote. Yaani hata mama Dangote mwenyewe inasemekana kwamba hasikii, yani haheshimiwi. Haheshimiwi kwa lolote na Diamond, na inasemekana kwamba yeye anataka kumuoa Zuchu. Na kwa namna moja ama nyingine huyo Zuchu sasa ni kwamba mama Dangote ndo hamtaki. Sasa sijajua kwamba ni kwa nini, na inasemekana kwamba wameshaenda kwa mganga na mganga amesema kwamba kwa namna moja ama nyingine huyo Zuchu ni kama anamloga Diamond, ndio maana hajitambui na wala hafurukuti. Wengine wanasema kwamba Khadija Kopa kashafanya yake na ile ni Zenji sio Uganda kule. Kwa hiyo ukifanya masiara basi wanakusepesha. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Kwa hiyo wanaonekana kama kumpa support Alia kuliko Zuchu. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.